Mambo mengi yamejitokeza sana, lakini kabla ya haya malalamiko, kashfa ya Mheshimiwa Rais, kukashifia Mheshimiwa Rais, kabla nilizungumza na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikazungumza na viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi kabla ya mambo hayajatokea, lakini walinidharau, walinipuuzia, wakaachana mimi. Walivyoshindwa, walipokataa kunisikiliza, nikarudi mbele za Bwana kumuuliza kwa nini hawajanisikiliza na kwa nini wamekataa kuyapokea haya. Nilizungumza na msemaji mkuu wa serikali, nikazungumza na mawaziri mbalimbali, nikazungumza na viongozi wa Chama cha Mapinduzi akiwepo katibu mkuu ambaye simu yangu hakupokea. Nilienda kuhangaika, napiga simu huku, naenda huku, namtafuta huyu, namtafuta huyu, ili kuwahabarisha mambo yaliyopangwa kwa ajili ya kumkashifu Mheshimiwa Rais. Viongozi wa dini baadhi yao waliotengeneza makundi kwa ajili ya kumkashifu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sikupata ushirikiano wala kusikilizwa. Nikakumbuka mwaka 2017 wakati maaskofu wa KKKT 23 walipoandaa waraka, kabla waraka wa kumchafua Mheshimiwa Rais hayati Magufuli haujatoka, nikahangaika kwa mawaziri, nikamtafuta pia yule aliyekuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ambaye sasa ni balozi wa Cuba, hata nani yule Humphrey Polepole, alipokea simu yangu na alinisikiliza. Na baadaye akaniambia, baadaye nikaongea na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi wakati huo anaitwa nani? Mheshimiwa Bashiru. Bashiru alisikiliza na simu yangu alipokea na alinielewa. Na baadaye nikaelekezwa kwenda kuzungumza na mtu mmoja anaitwa Mheshimiwa Lubinga. Mheshimiwa Lubinga, Kanali Lubinga alinipokea ofisini kwake akanikaribisha, nikakaa naye, nikazungumza naye na akataka kujua nini mbadala wake. Mambo nikazungumza mbadala wake, na hata ile tamko la Waluteri lilivyotoka halikuweza kusaundi kwa sababu tulijua mapema na ile mipango. Lakini leo ninasikitishwa na vile vile spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, spika wa bunge aliyepita Mheshimiwa Job Ndugai, naye alisikiliza naye alinielewa. Lakini ninashangazwa na baadhi ya mawaziri awamu hii waliopo. Ninashangazwa na baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi awamu hii waliopo. Baadhi ya mawaziri wanasimama hadharani wanasema Mheshimiwa Rais tuko pamoja na yeyote ambaye ataenda kinyume na Mheshimiwa Rais hatabaki salama. Najiuliza, kabla chokochoko hizi Mheshimiwa Rais hajaanza kuchafuliwa, kukashifiwa, mbona niliwafuata na niliwaeleza? Hata spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa huyu wa sasa
Tulia.
Mheshimiwa Tulia, nikamtumia message ninamweleza aliyopo na namna haya ya kuyamaliza. Nikaeleza katibu wake, katibu wa Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Spika, nikazungumza naye. Ushahidi wa yote haya mimi ninao. Wote nazungumza. Walikataa kunisikiliza, walikaa mbali na mimi.
Wakajitenga na mimi. Niliwaambia kabla haya mambo hayajawaka. Ndio maana napenda kumuomba Inspekta Jenerali wa Jeshi la Polisi Afande Wambura, ikiwezekana hawa watu ambao saizi wamekamata kasi wakijilazimisha kuichafua serikali, mimi naomba waachwe tu. Hata Mbarikiwa aachwe, Tundu Lissu aachwe, yeyote aachwe, hata wapinzani msiwabuguzi, msiwakamate, kwa sababu viongozi wa serikali niliwashirikisha mambo haya kabla hajatokea, hawakutoa ushirikiano. Hata Mbarikiwa mwacheni. Kama viongozi niliwaeleza kabla hajatokea na moto hujapamba, niliomba jeshi la polisi. Muda mwingine mambo mengine tunaacha naondoka, sababu viongozi hao kama kweli wana uchungu na amani ya nchi na heshima ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu hata wanaojaribu kumchafua Mheshimiwa Rais, yani hapa kuna mimi naamini sasa inanipelekea kwenda kuamini yawezekana viongozi wa serikali hawa ndio wanaofadhili hawa watu wanaomrushia madongo Mheshimiwa Rais na serikali yake. Inanipelekea mimi kutaka kuamini hivyo, ila sina uhakika, ila inanipelekea kutaka kuamini kwamba viongozi wa serikali ambao Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amewapa neema ya kuwateua na kuwachagua ili wamsaidie kazi, inawezekana baadhi yao ndio wanaofadhili hawa watu wanaojaribu kumzungumzia pia Mheshimiwa Rais. Jamani, mimi nimezungumza nao na niliwaeleza na nikwambia hivi, viongozi wa dini hawawezi kujibiwa na mwanasiasa yeyote. Ndio maana Chama cha Mapinduzi wakaanza nao ziara kutembea mikoa mbalimbali wakifanya mambo kama hayo, wakijitetea. Walishindwa, walishindwa, walishindwa kwa sababu sio wajibu wao. Watumishi wa Mungu tupo, tunajua viongozi wa dini nani anawatuma na kwa sababu gani wanafanya hivi. Kwa mfano, bandari ya Dar es Salaam kama itaingia, itawekwa kwenye mikono ya mwekezaji, iwe ni Mjapani, iwe ni Mwarabu, iwe ni yoyote yule, maana watendaji wote bandarini pale wataondoka. Mwekezaji ataweka watu wake kwa pale bandarini, na kuna watu ambao na wao hawataki bandari fanyaje ibinafsishwe, yaani hapo mwekezaji wakiwa na lengo ya kulinda ajira zao, ijapokuwa ni wazi bandari ya Dar es Salaam haina faida kwa Tanzania, haina faida, haina faida kwa Watanzania, haina faida bandari haina faida kwa uongozi uliopo, haina faida. Maana mara nyingi tumesikia wizi, upotevu wa pesa, mara nyingi tumesikia na sijai kusikia serikali imesema mapato yaliyopatikana kwa bandari ya Dar es Salaam yamefanyia kazi moja mbili tatu. Sijawahi mimi, sijawahi kusikia. Kwa Mheshimiwa Rais kufanya ziara duniani kutafuta wawekezaji, alikuwa na maana, alikuwa na maono ya kuinua nchi kinini, kimapato, kiuchumi.
Na ndio maana vile vile ukiangalia pia, ukitaka kujua kuna tatizo, yanatengenezwa kimakusudi ili Mheshimiwa Rais aonekane afanye kazi. Twendeni tuangalie bima za afya. Mimi ni mwanachama, mimi na familia yangu ni wanachama wa bima hii NHIF. Bima hizi zilitolewa fedha kwa wasanii, vikundi mbalimbali, meladhuli, yani serikali iliamua kuwajali kwa namna hiyo, lakini leo hakuna huduma inayotolewa kwa wasanii, kwa Bongo Movie, makanisani. Hizo zimeshasimamishwa, hazina kazi tena, hata za watoto hazipo. Nimemsikia Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu akisema kwamba bima za watoto, bima zipo, ziko mashuleni. Mimi mwanangu, watoto wangu wanasoma shule za msingi, sekondari, lakini shule ya msingi jana nimeenda. Baada ya kwenda pale sikupata majibu, lakini leo pia akaenda mama wa mtoto na ile kadi ya bima kujua hiyo bima mwanangu anapataje, maana waziri wa Wizara ya Afya amesema tuko mashuleni. Kwa mfano shule ya Mbezi, shule ya msingi Mbezi hakuna huduma hiyo. Shule ya msingi Mbezi, shule ya Upendo, wilaya ya Ubungo, hizo bima hazipo. Lakini waziri amezungumza, nimeona vyombo vya habari akisema toto bima zipo, watakata mashuleni, hizo bima hakuna, na wanasema kwamba utaratibu huo haujaanza kutekelezwa. Leo watu wananchi wanapata shida, watoto wao na makundi maalum hawana uwezo wa kujitibu, gharama ni kubwa za matibabu. Swali, je, kwa kusimamishwa kwa bima za afya si moja kumwaminisha mwananchi kwamba ni serikali ya Mheshimiwa Rais inafanya hivyo? Mimi ninachojua, kama kuna mabadiliko ya bima yoyote, inatakiwa kwanza mabadiliko yale yatengenezwe, yaboreshwe kwanza. Yakishaboreshwa tunatangaza maboresho tu. Jamani, kila mwenye bima ya afya alionayo kuna mabadiliko ya bei, mtatumia bima hizo hizo, kuna moja mbili tatu basi. Lakini leo hii kila aliye bima yake ikishasha tu ule muda haifanyi kazi tena, uanze process upya wa kuomba bima. Kama waziri atanibishia, kama mheshimiwa waziri Ummy Mwalimu utanibishia, nenda shule ya msingi Mbezi pa. Shule ya msingi Mbezi hakuna mambo ya bima ya watoto kama ulivyotoa taarifa kwenye vyombo vya habari. Na maana watoto bima ipo, umesema bei ile ile, sio 50,400, hiyo hiyo bei hiyo hiyo, haina mabadiliko, lakini taratibu za shuleni. Shuleni hakuna. Na mimi ni mzazi, labda yawezekana bima hizi zimepelekwa labda kwa mashule ya viongozi, maana Tanzania tuna viongozi na mashule yao ya mkewa zimepelekwa huko, lakini sio shule ambazo serikali inaziongoza ambao watoto wetu wanasoma huko. Inawezekana, ila sina uhakika kwa habari bima kweli hazipo, lakini vile vile jambo hili limeendelea mbele. Ninachotaka nizungumze, akainuka mtu mwingine anaitwa Askofu Mwanamapinduzi. Mwanamapinduzi ameniblock juzi na ameniondoa kwenye grupu lake la uchochezi. Askofu Mwanamapinduzi yuko chini ya askofu mwingine, na sijawahi kusikia huyu askofu akiomba msamaha.
Ninakumbuka juzi kati wakati wanaenda sijui wapi wapi kule sijui kwa Wamasai, yule askofu mwana mapinduzi aliongea shifi sana, na mwisho wa siku akawa anaomba msamaha, kipo nayo. Lakini juzi kwenye grupu ameingia akizungumza mambo ya kipumbavu juu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndipo nikamuuliza, wewe mwana mapinduzi una kiti mama? Juzi kati wakati mmekamatwa na polisi, viongozi wengine kule, wewe ulikimbilia msituni, ukaona unalalamika msituni, unamwomba Mheshimiwa Rais awasamehe, na Mheshimiwa Rais amewasamehe, serikali polisi imewaachia. Lakini leo kwenye group humu unaongea upumbavu huu, una kiti mama? Akaniambia hawa nao ni chawa wa mama wao, umeelewa, kazi zao hatakuwepo muda. Akanibloko, akanifuta kwenye group lake, akaniondoa. Na nimwambia Mheshimiwa Rais, bado kuna kundi la viongozi wa dini ya Kikristo waliopangwa, waliotengenezwa kuanza tena kuchafua wewe na serikali yako. Bahati mbaya sana, baadhi ya viongozi wako uliowateua kusaidia hawako tayari kunisikiliza. Wako maaskofu wanakuja, wako wachungaji wanakuja, wameshatengenezwa. Lakini kwa bahati mbaya sana, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Roho Mtakatifu alichoweza kunifunulia, ninaamini baadhi ya viongozi wako uliowaamini ukawateua wanatengeneza mambo yote haya, wanayatengeneza ili ushambuliwe wewe. Na wengi wamejikita kwenye uchaguzi 2025, na wengi wamejikita kuwaaminisha wanachama wa nini. Kuna ile chama chao cha wanasemaje juu ile, wanasemaje ile, ule uongozi wa chama cha wa juu sana unaitwaje nini, NEC. Wanaendelea kuwaaminisha hata wanachama wa NEC ndani ya NEC uonekane Mheshimiwa Rais kwamba hufai na hufanyi kazi. Lakini Watanzania wengi tunaona kazi ambayo wanazifanya, lakini watendaji wako wanalazimisha ueleweke hivyo ili ugumu uanzie ndani ya nini? Ndani ya chama. Utasikia hawa wanasema sina imani na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, sina imani, sina imani. Na wengine wataanza kujiondoa kwenye uongozi ulio wao. Ninazungumza mimi ni Nabii Mikaya na ni mchungaji wa taifa na ni mchungaji wa ufufuo. Haya Mheshimiwa Rais yapo. Moja mimi nishangaa sana kabla hizi kashfa za kushambulia Mheshimiwa Rais hazijaendelea, hazijatokeza kivile, niliwaeleza viongozi wa Chama cha Mapinduzi wengi, niliwaeleza, walinikimbia. Mawaziri wakiona simu yangu wanakata. Nimpongeze tu kiongozi mmoja ambaye alinisikiliza, lakini naye hana nguvu hiyo, bado juu kuna viongozi wake wengine. Utasikia mtandaoni mawaziri, tuko na Mheshimiwa Rais, yeyote ambaye atamsema vibaya, yaani mara mia ni muamini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mara mia ni muamini mkuu wa mkoa nani wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Chalamila akisema kitu naweza nikamwamini kuliko kuamini baadhi ya mawaziri, baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Baadhi siwezi kuamini kwa sababu niliwafata, na ndio maana napata ujasiri kuliomba jeshi la polisi waachane na Mbarikiwa Mwakipesile, waachane na wapinzani kuwakamata kamata, kwa sababu huu ni mpango uliotengenezwa na baadhi ya viongozi Waliomo ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na ukiangalia wizara za Tanzania zinazofanya kazi kwa 100% ambazo zinaunga jitihada za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, utaikuta Wizara ya Maji inayopambana. Semeni amina. Wizara ya Maji inafanya vizuri, Wizara ya Kilimo inafanya vizuri, inapambana, hausikii ujinga ujinga mwingi huko. Wizara ya Afya kwa upande wa kuboresha vituo vya afya, hapo pia Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu nikupongeze,